Shemu huyo.
Niambie shemu wangu vipi?
Safi mambo.
Safi za kwako.
Safi mzima.
Mimi nashukuru Mungu, sijui wewe.
Mimi bwana niko poa. Kama unavyoniona.
Tunashukuru Mungu kwa kweli kama ni wazima. Na sisi tuko poa kabisa, tu wazima.
Ai, bwana mdogo yupo?
Yupo.
Yupo eh? Basi sawa. Sawa kabisa. Sasa shemu, nayo utakii bwana kuwa unatembea peke yako peke yako bwana. Eh.
Kwa nini?
Hii mitaa si unajua tena kuna vijana. Alafu vijana na sasa hivi wanajiita Gen Z. Wana tabia mbaya. Anaweza kaja wasipokupola basi wanakuvunjia heshima. Hey,
Hamna bwana, lakini mimi nashukuru kwa mtaa wetu huu. Labda huko mtaa wa pili wa tatu. Lakini kwa mtaa wetu huu wananijua na wananiheshimu, nashukuru. Hata kama mtu labda alikuwa na tamaa zake, labda huko moyoni mwake, lakini kwangu mimi sijaona shida.
Wanajistiri. Juzi kati nimekuta mtoto mdogo kabisa hivi yupo na ule mama anauza samaki.
We.
Mtoto kakae kambananisha ule mama, anamwambia subiri hapa nataka nikutongoze.
Ah.
Mtoto kabisa kang'ang'ana, mimi bwana nataka nikutongoze. Sikiliza we mama, mimi nakuelewaga sijui na nini. Nikaona kweli jamii sasa hivi imepotoka. Jamii sasa hivi inapoelekea inaelekea sehemu mbaya kabisa. Umeona bwana? Ndio maana nikaa na wasiwasi. Na ukiachana na hiyo shemeji yangu, yani kuna vitu mimi ni mtu wa kuona maovu, na nikiona maovu siwezi kuyafumbia macho.
Ni kweli ndivyo tunavyotakiwa kuwa binadamu.
Kwa kama alichokifanya yule mtoto, sikukaa kimya. Nilimfuata nikamchukua yule mtoto nikampiga makonzi yale ya kulamba ile. Unajua, nikampiga makonzi, nikampiga makonzi, nikamwambia achana na haya mambo, nenda kule. Sasa kitu kingine kinachofanya mimi nakwazika na ninashindwa kuchukua hatua kwa mapema ni kuhusu bwana mshikaji wangu mmeo. Bwana yule kuna vitu anafanya naona kabisa sio sahihi. Sio sahihi kabisa, kutokana na wewe ni mke wake wa ndoa. Yaani nyie mmeoana, inamaanisha mna pingu zile za maisha.
Ndio.
Kwa kama mna pingu za maisha, isiwe fika wakati sasa mtu anakuona wewe kama golikipa kwamba yeye akishatoka sasa anaenda anashinda mechi zake anarudi. Kwa sababu mimi bwana yule namshuhudia kwenye mambo mengi. Namshuhudia kwenye mambo mengi. Mtu mnaenda housing party huko manini, watu wanaenda wanakunywa wanafanya zinaa hadharani. Sasa kule unakuta na wadada wengi, afu wadada wenyewe hao wametoka tu Uswahilini. Umeona bwana? Haya, je, akikuletea malazi wewe umewaza hiyo? Umewaza hiyo? Kwamba mtu anatoka huko anapuyanga alipopuyanga anakuja kwako. Haya, akikuletea malazi inakuwaje? Licha ya hivyo, hapa hapa mtaani kuna watu pia na mahusiano nao, na hiyo sio sahihi. Mwisho wa siku unakaa na mtu kumbe huyo ni mke mwenzio. Mimi sikutajii, ila yule dada wakala pale, yule anatoka naye, sijui umenielewa? Yule dada yule wakala sikutajii, ila yule dada pale anatoka naye. Hemu just imagine, wewe si unapita pale unaenda kila siku, achana na huyo. Umeona pale kijiweni kwale kwa hapa kwenye lile genge lile, kwenye lile genge yule anauza juisi yule pale. Naye pia nawaonaga kabisa wana mambo fulani. Sasa ukifikiria kwa undani inakuwa so fair, so haki. Na wewe kabisa umetulia, mwanamama kabisa bado mbichi, hapo ulipotakiwa ilibidi uwe na watoto. Fikiria wewe leo mnakuwa na watoto, watoto wanajua baba na mambo kama hayo. Hivi hiyo inakaje? Kwa mimi roho inaniuma. Roho inaniuma, nikasema mimi lazima nije nikuambie ukweli. Kwa kama unaanza kuchukua hatua, unachukua hatua, lazima ujue. Yeah. Na ukitaka nikuthibitishie hivi, yani ile red hand, red hand, mimi nakuonyesha.
Kwa kweli.
Yeah. Hi? Famasiala nini?
Sasa mimi nashukuru kwa kuniambia. Ni ujasiri ambao umeutumia kwa sababu yule rafiki yako. Lakini mimi yule namjua. Kuna muda inaweza ikifika wakati ye mwenyewe akaacha hivyo ambavyo anavifanya. Wakati na saa sijui, lakini nina imani atakuja kuacha. Namjua vizuri sana na machafu yake yote anayoyafanya, mimi namjua vizuri sana.
Ayo unajua kama wale wadada
Yaani najua kila kitu kumhusu yeye, kama ni mchafu na ana tabia chafu.
hadi ule wakala.
Zote najua.
Yote.
Zote najua. Ila tu nimeachana na mwenzangu hapo, yuko saluni.
Nani?
Mpenzi wako yuko hapo saluni. Nimemwona anajitengeneza hapo, nimemwona kashamaliza kutengeneza nywele, anabandikwa kope.
Mpenzi wangu mimi.
Anabandika kope. Lakini nimemwona kuna mtu yuko pale nje ya saluni anamsubiria. Kama ukiagwa safari ujue Zanzibar hiyo.
Anaenda Zanzibar.
Zanzibar. Yaani hiyo exclusive. Yaani sasa hivi.
Mpenzi wangu mimi kabisa.
Ai. Hata ukisema sasa hivi tugeuze njia nikuonyeshe saluni ile pale, mimi narudi naweza.
Yaani
Sasa hivi yani. Sio wakati uliopita, yani sasa hivi ninavyoongea mimi na wewe.
kuna mtu.
Yuko nje anamsubiria, anamaliza kuweka kope, kashatengeneza nywele, safari zenjio kama umeagwa.
Sio zeji yule anaenda kwa mama yake.
Ah. Mimi ndo nakwambia.
Kwa aendi kwa mama yake. Mimi kaniambia anaenda kwa mama yake.
Haendi. Ai. Uongo huo. Haendi kwa mama yake. Yuko pale saluni. Huyo mwanaume yuko nje ya saluni anamsubiria.
Haya
Ninavyokuambia. Yaani akitoka tu wanaita bajaji yao bandarini.
ndo atakuwa mpenzi wake.
Kazi kwa Sasa Zanzibar kafanya nini peke yake? Kwa mama yake kwani Zanzibar awe si masawa, kwa mama yake wapi?
Sio Zanzibar.
Sasa Zanzibar anaenda kufanya nini? Kwa nini akuage sehemu nyingine aende sehemu nyingine? Hapo kati kuna nini kama sio kuna uongo?
Una uhakika? Ujue shemeji, yani si mpenzi wangu mimi kabisa.
Twende mimi sasa niko radhi nichelewe leo kupika nikakuonyesha.
Mpenzi wangu kabisa. Mimi ujue kaniambia naenda kwa mama yake kabisa, mimi na hela nimempa aende akamsalimie bibi mkubwa. Sasa wewe unaniambia kabisa anaenda Zanzibar afu kwa mama yake anapaka anawekaje kope bwana na wewe shemeji. Kwa hiyo umesema saluni ipi?
Umeona hapo? Ukishakunja hivi mtaa wapo wa pili.
Ah, kwa kina shopping, shomi kwa hapa.
Ehe. Pale nenda. Sasa hivi ninavyokuambia sasa hivi. Yaani hivi tunavyoongea uenda reka kashaondoka.
Au nidanganye yani useme.
Sikudanganyi. Sasa kwa nini mimi nikudanganya? Kwani wewe unaniambia mimi umenidanganya? Mimi sina kwambia mambo ya kweli. Kwani mimi umenidanganya hasa kuhusu mimi mambo ya mume wangu umenidanganya?
Ah, ile kweli yani mimi nimekuambia ukweli.
Sasa kwa nini mimi nikudanganya? Wewe umechukua hatua ya kali ya kuniambia, kwa nini mimi nisikwambie yuko pale nje sasa hivi? Yaani hivyo unapochelewa anaondoka hivyo.
Yaani upo pale si ndio?
Tena yule jamaa mfupi mweusi ti